Wapo pia waliotumia vyombo vya habari kupaza sauti zao kupinga mapambano ya kudai katiba mpya, tume huru ya uchaguzi na mikutano ya hadhara yanayoendeshwa na CUF Chama cha Wananchi na vyama vingine vya upinzani kinyume na maamuzi ya vikao halali vya chama na kujipendekeza kwa watawala wanaominya demokrasia. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa pia liliwapa nafasi ya kujieleza na kujitetea wale ambao hawakuhojiwa na kamati ya nidhamu na maadili kwa sababu mbalimbali, ili kuwapa haki yao ya kusikilizwa. Kwa kuzingatia ibara ya 83 ya katiba ya Chama cha Wananchi CUF ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa lilifanya maamuzi kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Musa Haji Kombo. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa baada ya kupokea ripoti ya kamati ya nidhamu na maadili na kumpa fursa ya kujitetea na kujieleza, liliamua kwa kuzingatia uzito wa tuhuma na utetezi wa Mheshimiwa Musa Haji Kombo kutoa onyo kwa maandishi kwa kuzingatia ibara ya 83 ibara ndogo ya 5 kipengele A cha katiba ya CUF Chama cha Wananchi ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019. Pili, Mheshimiwa Yasin Mrotwa. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa baada ya kupokea ripoti ya kamati ya nidhamu na maadili na kumpa fursa ya kujieleza na kujitetea, liliamua kwa kuzingatia uzito wa tuhuma na utetezi wa Mheshimiwa Yasin Mrotwa kutoa onyo kwa maandishi kwa kuzingatia ibara ya 83 ibara ndogo ya 5 kipengele A ya katiba ya CUF Chama cha Wananchi ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019. Tatu, Mheshimiwa Ali Rashid Abarani. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa baada ya kupokea ripoti ya kamati ya nidhamu na maadili kwa kuzingatia uzito wa tuhuma na utetezi wa Mheshimiwa Ali Rashid Abarani, liliamua kutoa onyo kwa maandishi kwa kuzingatia ibara ya 83 ibara ndogo ya 5 kipengele A ya katiba ya CUF Chama cha Wananchi ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019. Mheshimiwa Hamidu Bobali. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa baada ya kupokea ripoti ya kamati ya nidhamu na maadili liliamua kwa kuzingatia uzito wa tuhuma na utetezi wa Mheshimiwa Hamidu Bobali kutoa karipio kali kwa maandishi na kumweka katika kipindi cha miezi 6 ya uangalizi kwa kuzingatia ibara za 83 ibara ndogo ya 5 kipengele A na ibara ya 83 ibara ndogo ya 6 za katiba ya CUF Chama cha Wananchi ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019. Mheshimiwa Masudi Ali Saidi. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa baada ya kupokea ripoti ya kamati ya nidhamu na maadili na kwa kuzingatia uzito wa tuhuma na utetezi wa Mheshimiwa Masudi Ali Saidi liliamua kutoa karipio kali kwa maandishi kwa kuzingatia ibara ya 83 ibara ndogo ya 5 kipengele B na ibara ya 83 ibara ndogo ya 6 za katiba ya CUF Chama cha Wananchi ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019. Mheshimiwa Said Omar. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa baada ya kupokea ripoti ya kamati ya nidhamu na maadili liliamua kwa kuzingatia uzito wa tuhuma na utetezi wa Mheshimiwa Said Omar kutoa onyo kwa maandishi kwa kuzingatia ibara za 83 ibara ndogo ya 5 kipengele A na ibara ya 83 ibara ndogo ya 6 za katiba ya CUF Chama cha Wananchi ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019. Mheshimiwa Ahmed Salum Khamis. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa baada ya kupokea ripoti ya kamati ya nidhamu na maadili liliamua kumvua nyadhifa zote za uongozi ndani ya chama na kumsimamisha uwanachama kwa muda wa miezi 6 ya uangalizi Kwa kuzingatia ibara za 83 ibara ndogo ya 5 kipengele C na ibara ya 83 ibara ndogo ya 6 za Katiba ya CUF Chama cha Wananchi ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019. Mheshimiwa Hamida Abdallah Weshil, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, baada ya kupokea ripoti ya Kamati ya Nidhamu na Maadili, kwa kuzingatia uzito wa tuhuma, liliamua kumvua wanachama wa CUF Chama cha Wananchi kwa kuzingatia ibara ya 83 ibara ndogo ya 5 kipengele C ya Katiba ya CUF Chama cha Wananchi ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019. Mheshimiwa Dhifaa Mohamed Bakari, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, baada ya kupokea ripoti ya Kamati ya Nidhamu na Maadili na kumpa fursa ya kujieleza na kujitetea, liliamua kwa kuzingatia uzito wa tuhuma na utetezi wa Mheshimiwa Dhifaa Mohamed Bakari kumvua wanachama wa CUF Chama cha Wananchi kwa kuzingatia ibara ya 83 ibara ndogo ya 5 kipengele C ya Katiba ya chama cha CUF ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019. Mheshimiwa Mtumwa Ambari Abdallah, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, baada ya kupokea ripoti ya Kamati ya Nidhamu na Maadili na kumpa fursa ya kujieleza na kujitetea, liliamua kwa kuzingatia uzito wa tuhuma na utetezi wa Mheshimiwa Mtumwa Ambari Abdallah kumvua wanachama wa CUF Chama cha Wananchi kwa kuzingatia ibara ya 83 ibara ndogo ya 5 kipengele C ya Katiba ya CUF Chama cha Wananchi ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019. Mheshimiwa Chande Jidawi, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, baada ya kupokea ripoti ya Kamati ya Nidhamu na Maadili, liliamua kumvua wanachama wa CUF Chama cha Wananchi kwa kuzingatia ibara ya 83 ibara ndogo ya 5 kipengele C ya Katiba ya CUF Chama cha Wananchi ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019. Mheshimiwa Ali Makame Issa, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, baada ya kupokea ripoti ya Kamati ya Nidhamu na Maadili, liliamua kumvua wanachama wa CUF Chama cha Wananchi kwa kuzingatia ibara ya 83 ibara ndogo ya 5 kipengele C ya Katiba ya CUF Chama cha Wananchi ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019. Mheshimiwa Mohamed Vuai Makame, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, baada ya kupokea ripoti ya Kamati ya Nidhamu na Maadili, liliamua kumvua wanachama wa CUF Chama cha Wananchi kwa kuzingatia ibara ya 83 ibara ndogo ya 5 kipengele C ya Katiba ya CUF Chama cha Wananchi ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019. Mheshimiwa Abdul Juma Kambaya, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, baada ya kupokea ripoti ya Kamati ya Nidhamu na Maadili na kumpa fursa ya kujieleza na kujitetea, liliamua kwa kuzingatia uzito wa tuhuma na utetezi wa Mheshimiwa Abdul Juma Kambaya kumvua wanachama kwa kuzingatia ibara ya 83 ibara ndogo ya 5 kipengele C ya Katiba ya CUF Chama cha Wananchi ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019. Ndugu wanahabari, Katiba ya CUF Chama cha Wananchi ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019 ibara ya 10 ibara ndogo ya kwanza kipengele C inawapa haki wale wote wanaojihisi kutotendewa haki katika maamuzi haya ya kinidhamu yaliyofanywa na Baraza Kuu la Uongozi la Taifa kukata rufaa mkutano mkuu wa taifa ndani ya siku 14 tangu maamuzi haya wanayoyapinga kutolewa. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa linatoa wito kwa wanachama na wananchi wote kwa ujumla kuendeleza mapambano ya kudai katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Katika mapambano haya, umoja wa dhati, nidhamu na uaminifu ni silaha muhimu kuliko kitu kingine. Tusikubali kutumika na CCM na mtu yeyote kurudisha nyuma mapambano haya. Kwa kumalizia, Pamoja na kupongeza msimamo wa marais wa Afrika walioudhihirisha huko Scotland, tunampongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa hotuba nzuri aliyoitoa kwa niaba yetu kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Hata hivyo, tunarudia wito wetu kwa Rais Samia Suluhu Hassan juu ya ujenzi wa demokrasia imara nchini na kumchagiza aone umuhimu wa kutimiza azma yake ya kukutana na viongozi wa vyama vya siasa nchini kwa mustakabali wa amani, utulivu na utawala bora. Nawashukuru tena waandishi wa habari kwa kazi nzuri ya kuhabarisha umma wa Tanzania ambayo muda wote mmekuwa mkiifanya kwa weledi na uaminifu mkubwa.